Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, karibu pate kuenenda kwa pamoja nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na katika hali zote amekuwezesha kufika umbali huu. Karibu tuenende pale kwa pamoja, na kama vile tulivyokuwa hapo pamoja hapo jana, tukawa tunajifunza hadithi kuhusiana na ama habari kumuhusu Mose, na tukawa tunatambua kwamba alifika mahali akasema, of course, akafika mahali akasema no, mimi sistahili. Akawa anamwambia Mungu kwamba mimi sistahili kwenda kuokoa wana wa Israeli, maana mimi ni nani? Alikuwa anajiuliza mimi ni nani? Akawa anajishuku mpaka akatoa sababu zote kwa nini haqualify. Kile kinanishangaza pale ni kwamba mara nyingi watu ukienda kutafuta kazi, you give all the reasons as to why you qualify. But Moses was doing the opposite. Moses was doing the opposite, kwamba alikuwa anapeana sababu zote kwa nini yeye anaona qualify. All the reasons why he doesn't qualify kwenda kuokoa wana wa Israeli. Na hapo ndipo wengi wetu ama kadhaa tulipo, tunapotoa sababu zote tukiona kwamba we don't deserve to be in certain position, we don't deserve to, we feel like we are not worthy enough. We feel like we don't deserve, we are not learned enough, we don't have enough cash. The position that we feel, lazima tuwe na pesa, lazima tuwe. So kuna pahali ambapo watu wanafika mahali una feel, I'm not worthy. Kwa hivyo Moses anatoa hizo sababu zote. Tuliruhusu tutakuwa nasoma pale kitabu, na leo tusome tu sura yake ya 4 mstari wa 10 kuendelea hadi 12. That is Exodus au ukipenda Kutoka sura 4 kuanzia mstari wake wa 10. Ni wapo basi wajiunga nasi for the first time, feel free kuweza kusubscribe please. Naomba hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo enenda pale chini ya video hii, make sure umesubscribe, click tu neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa juu kuna link, highlight, copy and share. Alafu hapa chini kuna comment section, weka, andika tu chochote kwa comment pale, nijuze labda unatazama ukiwa wapi, kama basi neno limekuguza pia, tukimalizia unasema amen na kadhalika na kadhalika, kile Mungu anakuelekeza kufanya pale. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Na vile vile kuna thumbs up inamaanisha like, alafu kuna alama ya kengele inamaanisha notification bell, ili tukiupload chochote ama tukienda live unakuwa notified. Kwa hivyo niruhusu tusome pale katika mstari wake wa 10 hadi 12 katika kitabu hiki cha Kutoka sura 4, Exodus chapter 4. Lakini Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Bwana wangu, mimi sina ufasaha wa kuongea tangu zamani, hata baada ya wewe kusema nami mtumishi wako, ulimi wangu ni mzito. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi? Aone au awe kipofu? Je, si mimi Mwenyezi Mungu? Basi nenda, mimi nitakiongoza kinywa chako na kukufundisha cha kusema. Unajua wakati mwingine twaenda mbele zake Mungu pasipo kuelewa ni kipi twahitaji. Musa hapa anatoa sababu zote za kwamba yeye haja qualify. Na Mungu tunakushukuru kwa neno lako. Tunaomba kwamba Bwana tuongoze, tusaidie, tuwezeshe tupate kuelewa kile ambacho umekusudia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Moses anaenda mbele zake Mungu na anamwambia Mungu anamtuma, enda unifanyie ABCD. Alafu Moses anarudi kumwambia, akatoa visababu vyote ambavyo anafikiria, akaona Mungu ameweka msimamo. Alafu sasa anafika kwa hii anamwambia, wewe unajua kuanzia kitambo sijui kuongea mbele ya watu. Mimi ni kigugumizi, mimi ni stammerer, mimi siwezi ongea vizuri. It takes me time, with all due respect for people who have such a problem. Kwa maana si kitu cha kujitakia, si kitu ambacho basi una choose kuwa nacho. It just happens. Kwa hiyo basi anasema kwamba niko hivyo, niko hivyo, so nifanye. Na Mungu anamwambia, naangalia pale Mose nashangaa. Kwa nini? Mungu anamwambia sio mimi. Na ukisoma mstari wa andiko ambao tumesoma pale tukimalizia kwamba Mungu akamwambia hivi, ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi? Ni nani? Alafu arudi kuendelea pale, aone au awe kipofu. Je, si mimi Mwenyezi Mungu? Basi nenda. Yaani anamwambia ni nani? Yaani mwenye nguvu zote ni nani? Mwenye uweza wote ni nani? Naangalia naona Musa ameshikilia tu, amesema kweli mimi siwezi kuongea.
Wakati unasema huwezi ongea, hujui kwamba yule ambaye unaongea naye anaweza akakuondolea hiyo shida forever. Si kwa sababu ya hii assignment tu, anaweza akakuondolea, anaweza akakuponya. Badala ya Moses kuenda pale amwambie Mungu, Mungu fanya hivi kwa sababu wewe ndio una uwezo huo wote, si unisaidie, nataka kwenda kule kuhudumu. Angekuwa positive, aseme nataka kwenda kule kufanya kazi ambayo umenituma, basi nisaidie niwe na uwezo wa kuongea vizuri, ndio niende kufanya kazi yako vizuri. Lakini yeye akasema, yani amekubali shida zake na amekwama katika shida zake. Anasema si unajua mimi siwezi ongea vizuri, unanielewa, unanijua. Kwa hivyo he has accepted his weaknesses na hataki kutoka ndani. Anasema Mungu, mpaka Mungu anamwambia si mimi nafanya mtu kuwa kiziwi, si mimi nafanya mtu akuwe bubu, si mimi nafanya, anamuonyesha kwamba nguvu zote ninazo. Lakini Mose ameshikilia msimamo wake mpaka ikabidi, nafikiria mawazo yangu haiko kwenye Biblia, ni mawazo tu. Nafikiria labda Mungu kwa akili yake alijua ana uwezo wote, anaweza akatumia any, la hivyo basi akienda kwa Mose alijua kwamba hii kitu tutasuluhisha na tuendelee. Lakini Mose naye ikaonekana haamini hiyo, yeye anaona tu anahitaji, hapana, anasema hawezi, amekataa na amekwama na hali yake. Na alipokwama na hali yake, Mungu naye ni Mungu tu, akampatia mtu wa kumsaidia, kwa sababu yeye mwenyewe hataki kupona, akasema acha nipatie mwenye anaongea vizuri. Unajua kuna mwanadada fulani ambaye nilikutana naye, na with all due respect kwa huyu dada ambaye kuna tatizo kama hili la Musa, lakini la ajabu ni kwamba alikuwa anaitwa, ni mwimbaji, anaitwa Rachel. Rachel, habari yako? Ni siku nyingi of course. Natumai labda anatizama ama hatizami, sawa, lakini popote alipo ni mwimbaji. Rachel, la ajabu ni kwamba mkiongea naye ana hilo tatizo, lakini akianza kuimba hauta note anything, anakuwa so fluent to an extent unashindwa, kwani anajifanya? Si kujifanya. Akianza kuimba vile anafungua kinywa, Mungu anaongoza. Vile alisema ataongoza Musa, anaongoza kinywa chake hivi hivi hivi, anaongea, anaimba vizuri sana, huwezi jua ni yule ambaye alikuwa anaongea na tatizo. Kwa hiyo basi Mungu ana uwezo. Kwa hivyo anasema si mimi. Lakini Musa hakuamini. Musa akabaki hapo. Na ndiposa nahisi kuna mtu asubuhi ya leo, mtu ambaye umefika mahali umekubali shida zako, unasema mimi nakuanga hivi, mimi nakuanga hivi. Yani, you've accepted. Kwa familia yetu tunakuanga hivi. Yani kwa familia yetu tukiolewa, hatudumishangi ndoa. Kwa familia yetu tukiolewa, lazima first born akufe. Kwa familia yetu tukiolewa, tukioa, lazima tufukuze bibi wa kwanza. Lazima tuwae wake kadhaa. Kwa hivyo kuna kitu umeweka kwa akili yako. Despite the fact that you are born again, you need to be renewed in your mind. Wafaa uwe kiumbe kipya, lakini bado mila za kwenu zimekushika. Na umeziamini. Na ujue Mungu ni wa ajabu. We serve a God ambaye he is not a dictator. Yes, si Mungu ambaye ni dictator. Of course, akiamua kutoa sauti anatoa, kwa sababu yeye ni simba kabila la Yuda, lakini he is a merciful God. Na haswa kwa masuala haya ya kujiamulia ya kile ambacho anataka uwe maishani, utapata kwamba hakusukumi, maana ametufanya kuwa small gods. Sisi ni miungu. Kuna pahali you are gods, ye are gods, Biblia inasema. Kwa hivyo ametufanya kuwa hivyo, kumaanisha nini? Kuna ametupa mamlaka hapa duniani. Kwa hivyo basi kuna vitu ambavyo tusiposema, ndiposa anasema kwamba kile ambacho utaamrisha hapa duniani kule juu mbinguni kimeamrishwa pia. Kwa nini? Kwa sababu umefanywa kwamba kile unasema kinakuja kutimia. Hayo ndio Mungu ametupa. Ametupa nguvu katika vinywa vyetu. Kwa hiyo basi juu ametupa nguvu katika vinywa vyetu, yeye pia hakuji contradict na hayo. Kile unasema ndipo basi anafanya kulingana na mapenzi yake. Naam. Kwa hivyo napoangalia pale namuona Musa ambaye amekubali hali yake na amekataa. Naongea na mtu ambaye unasema mimi nimeaccept sitawahi olewa. Uko pale unasema mimi nimeaccept sitawahi pata mtoto. Mimi nimeaccept. Yaani kuna vitu ambavyo umeaccept. Ukiangalia story ya Sara kwenye Biblia ambaye alifika mahali nabii unatolewa kwamba mwakani wakati kama huu, such a time as this, akaanza kucheka, naona hey, mimi nimejikubali. Hata kama Sara alifika mahali, ukiona mwanamke na wivu ambao tumeumbwa nao kama wanadamu, amefika mahali anakubalia mume wake alale na mjakazi ndio apate mtoto. Hey, hapo ni kubaya. Ukiona mwanaume yote ambaye unanisikiliza, ukiona mke wako amefika mahali, amefika mwisho na amekuruhusu, anakuambia enda uhusike kwa tendo la ndoa na mwanamke mwingine upate mtoto, ama kwa sababu zote zile, labda ako na magonjwa fulani na ikaonekana kwamba hawezi, kwa hivyo amekwambia, amekuruhusu uende nje ya ndoa. My friend, si kwa kutaka, that is the last option, na ni kwa shingo upande anakuambia.
Usikie mwanamke anakuambia oa mke wa pili. Usikie mwanaume anakuambia enda tulale, lala na so upate mimba. Mimi daktari amesema siwezi. Ukisikia, ukipata siku yote mtu anakuambia hivyo, jua kwamba number 1 inakaa kama mtihani, number 2 hana otherwise. Angekuwa na otherwise angechukua hiyo hatua. Kwa sababu huyu mwanamke hata baada ya kumruhusu mume wake alale na mjakazi wapate mtoto, baadaye alisema fukuza mwanamke. Kwa sababu ile wivu tumeumbwa nayo, tumeumbwa tuna wivu kama wanadamu. Hata Mungu wetu ana wivu. Kwa hivyo napoangalia pale eti unafika mahali ambapo twamuona huyu mtumishi wa Mungu ambaye amefika mahali amejikubali, amesema nime accept. Nimejikubali hali. Si Mungu hapendi hivyo. Anataka tuweke msimamo. They that shall persist till the end. Wale ambao watashikilia msimamo hadi mwisho ndio watarithi ufalme. Ufalme sio watu wamededekera, watu ambao wameisha tu anakaa hivyo, kaa tu kiasarasara. Hapana. Kudedekera ni Kigreek. Watu ambao wamechapa tu. Hapana. Ufalme wa Mungu sema kwamba the violent shall take it by force. Kwa hivyo kuna pahala ambapo inahitaji kuchukua by force, si kwa kuregarega. Kwa hivyo Mungu akusaidie ukuwe violent, si violent kwa kupigana, bali unyakue kwa nguvu, uteke kwa nguvu. Kwa hivyo pote pale ulipo, napoangalia, nataka kuzungumza na mtu ambaye unasema mimi nimejikubali. Unaanza kusema kwetu huwa tunakufa na ugonjwa wa saratani, kwetu huwa tunakufa na ugonjwa wa sijui wa high blood pressure, kwetu huwa watu tunakufa na maajali. Watu ambao ati mmejikubali, acha mambo ya kujikubali, ni sauti ya shetani inaongea ndani mwako, na naikemea sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kusema kwetu huwa tunakufa na kwetu huwa tunaishi shida, kwetu, nakemea hiyo yote kwa jina la Yesu Kristo. That is not your portion. That is the voice of the devil. Sauti ya shetani ndani mwako, na naikemea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Maana si makusudi ya Mungu ufike mahali nyote mnaaga dunia kwa ajali. Hapana, hapana, hapana. Nyote mnafika mahali hamuolewi, hamuoi, mnapata watoto mkiwa kwenu. Yaani mama yenu amewalea pia lea wajukuu na vitukuu. Hapana, hapana. Yaani mpaka wajukuu kwa nyumba ya mama anazalia pale. Hapana. Sio hivyo. Kwa hivyo nakemea hicho kiroho kwa jina la Yesu kubali, la Yesu Kristo. Kukubali kushindwa, kukubali vitu vya kishetani nakataa. Sitakubali. Watoto wangu hawatahangaika, hawatarithi maovu na malaana ambazo zilikuwa za kifamilia. Navunja kila malaana ya kifamilia, vitu ambavyo vimekuwa vikifuata familia nakataa, sikubaliani nazo sasa. Eti watakufa kwa ulevi, wanaenda wanakunywa karofo wanakuwa vipofu. Hapana, nakemea hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akupiganie. Mungu wa mbinguni atushindanie katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM. Unajua Mose alifika mahali anasema, yani unaongea kile ambacho nataka utambue ni kwamba tunaye Mungu ambaye ni mweza wa yote. Haijalishi ni lipi, iwe ni laana, iwe ni pattern katika familia, iwe ni jambo lolote. Wasema kwamba sisi kwa familia yetu mtu akifika peak, yani unafika mahali unaanza kazi, una hustle, unapata promotion, ukifika at the peak wewe ndio umeweka manager, umewekwa sijui director, umewekwa nani, ndio unafutwa kazi, hata kama sikufutwa kazi ama ndio unaaga dunia. Yani familia yenu mmezoea, mnafika mtu akinunua kagari kamoja anakufa, akijenga kanyumba kamoja anakufa. That is not your portion. Usikubaliane na hali kama hii, na ninakemea yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atulinde. We're gonna live up to that good old age. No premature death in our family in Jesus' name. Every curse, every negative utterance against us, against every one of us, naivunja sasa, naikemea kwa jina la Yesu Kristo. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus' name. Mungu akutende wema. Sijui ni lipi wapitia, sijui ni kipi ambacho ulikuwa umekubali, sijui ni hali ipi. Anasema kwamba kanisa, mimi ni kama sina favor ya biashara, mimi sijui ni kama siwezi fungua hii church, nilifungua kitambo haigrow, ni kama mimi sina favor ya Mungu ya kanisa. Ni mimi. Watch mambo yote ya kinyume usikubaliane nayo, sauti yote ya shetani usikubaliane nayo, na cancel every negative voice of the enemy. Na cancel sasa. Eti watu sisi kwetu hatupiti mtihani, especially mathematics. No, nakataa. Watoto wetu watapita masomo yote, yawe ni ya sayansi, yawe ni ya hesabu, kulingana na mapenzi ya Mungu watafaulu maishani. They are gonna be the head and not the tail in Jesus' name. Chochote cha kubaliana nacho kinyume na kataa. Eti unajua kwa familia zetu ni mtoto mmoja tu faulu, breadwinner ni mmoja. No. Hati unapata mtoto mmoja kupata wengine inakuwa shida. Hapana. Sauti yote ya kinyume na kataa. Naomba Mungu atushindanie kwa hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naweza nikaendelea nikaendelea, lakini kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba chochote kile ambacho ulikuwa umekubaliana nacho ni wakati ukataane nacho ambacho ni cha kinyume. Sauti yoyote ya kinyume, kitu pattern ambayo inafanyika kwa familia yenu umeiona ambayo ni mbaya, lazima wewe ukiolewa, hata ukiwa mke wa kwanza, lazima mume wako ataoa mke wa pili na watatu na hata la sivyo wewe ndio utakuwa mke wa pili na watatu. Wachana na hizo, tunakemea hizo sauti zote kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yako itadumu, watoto wako wataishi, watafanikiwa, mtaishi kwa amani kwa jina la Yesu Kristo. Hali ya kuvurugana, talaka kila wakati nakemea. Hali ya kufutwa futwa kazi ovyo ovyo nakataa, hutaonewa. Hali ya kufika mahali wewe ndio unafunza wengine kazi na wanakuja wanapewa promotion, wewe unabaki at the same level 20 years you're still at the same level. Hapana, uko karibu kuretire, bado uko pale pale ulianzia, salary haipandi, ni miaka tu inasonga. Tunakataa hizo sauti zote za shetani, mpaka unasema mimi nimejikubali, mimi ni kama sitawahi. Hapana, si kwamba hutawahi. Hiyo sauti tunainyamazisha sasa. Unapata promotion saa hii napoongea hivi, mambo yana shift katika in the spiritual realm, kwamba unapata promotion, una sauti yako, jina lako la nenwa in those places, those important places, katika wale ambao ni madirectors, sijui ni board of directors na whatever, wale ambao wanahusika katika kufanya promotion, jina lako la nenwa pale, iwe ni katika labda ni serikali, kwa TSC, wherever, popote pale, jina lako Mungu anatuma sauti ya jina lako, unakumbukwa, unanenwa. Sauti yote ambayo ilikuwa inanenwa kinyume kwamba hutafaulu, na I cancel sasa. I invoke the blood of Jesus Christ that anything that was against your life, that was against your promotion, that was against your marriage, your finances, your progression, na cancel sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaiondoa. Unapata kuwa kiumbe kipya, unasonga mbele. Whatever veil ambayo ilikuwa imewekwa mbele yako kwamba hutapita mahali fulani, kuna mipaka ilikuwa imewekwa kwamba hutafaulu beyond this level, hiyo yote tunaing'oa, tunaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Naiondoa sasa hivi, unabaki. May you go forth, may you go in front, may you be promoted, may you succeed in life in Jesus name. Ile kubaliana hali ya kushindwa imeisha, na sasa wewe ni mbarikiwa wa Mungu na unafaulu kwa maisha, kifedha, kiafya, kindoa, kihuduma na vyovyote vile kwa jina la Yesu Kristo. Ilikuwa uende katika nchi za ng'ambo upate visa na kadhalika, enda na upate kwa jina la Yesu Kristo. Tukipatana tena uwe unashuhudia kwamba nimepata, veil imeondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila uganga na uchawi umeshindwa. You are more than a conqueror in Christ Jesus. Victor Bado Mandala, ukipenda VMM, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tushukuru Mungu kwa pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Rudia tena 0722 24 39 49. God bless you. Na hiyo veil ambayo ilikuwa mbele yako imeisha sasa. May you break forth in Jesus name. Amen. Make sure hujaondoka kabla usubscribe. Subscribe chini ya video hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna neno tu subscribe. Click pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Shalom and God bless you. VMM, nawapenda sana. Bye bye.